Pole sana Kelvin. Umepoteza mama na mtoto.
Tunafanyaje sasa? Mary ana mawazo sana na harusi wiki ijayo.
Hata mimi namuunga Jordan mkono. Haiwezekani akamuoa yule kahaba.
Kumbe na wewe ndio wale wale.
Haya maneno ametamka mwenyewe kutoka kwenye kinywa chake.
Huyu kijana ni mshenzi, anawezaje kumwambia maneno hayo? Kwanza angemsikiliza afu ndo amhukumu.
Ofisi inanihitaji na nimeshapoteza. Siwezi kurudisha hata kama nikikaa nyumbani.
Umekosa sinema ya bure mwenzangu.
Shoga yangu, Jordan kanihadisia kila kitu. Yaani kwa kifupi, hakuna kitu kinanipita hapa ndani.
We nawe. Ila bora jamani, yani mimi siungi mkono kabisa kaka Jordan kumuoa wifi Mary. Hapana. Kwanza katutia aibu, katusalilisha
sana. Alafu tu anataka tuamini kwamba zile ni picha za kutengeneza. Sasa tuwasikilize. Tunawasikiliza kwa lipi sasa?
Hapana, yani mamako ndo kama ana msiba huko chumbani.
Shauri yake kujifanya mlokole tu kutetea ujinga. Yaani mimi kwa hili niko upande wa Jordan na muunga mkono 100%. Wewe mama achana naye bwana.
Mary mjukuu wangu, ina maana jana hujala chakula? Usinifanyie hivyo bibi. Angalia afya yako, utakosa nguvu. Kula mjukuu wangu japo kidogo, sawa bibi?
Namtaka Jordan hapa. Nilete Jordan wangu bibi. Mimi sili mpaka Jordan afike hapa.
Binadamu anageuka vibaya, tena na roho za kwa nini? Kosa zina mnitendea ubaya, sioni, sioni kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea, kosa sina.
Umefuata nini hapa? Pamoja na yote aliyofanya kijana wako bado tu.
Lakini haya yanazungumzika. Sasa tumetoka mbali sana. Naomba tuyaongee.
Sina cha kuongea na wewe Mama Jordan. Aibu mlionipa inatosha sana. Naomba nenda na usirudi tena hapa.
Naomba unisikilize. Mary alinieleza na nilimuelewa tu. Na ninafahamu Mary vizuri tu.
Sasa kwa nini usimueleweshe kijana wako?
Lakini
sihitaji kusikia chochote. Naomba uondoke. Nimesema naomba uondoke au nielewi?
Ungemsikiliza kwanza. Mary toka jana hajala chakula, anataka kumuona Jordan.
Ameshaondoka. Sijamuona.
Mama, tunasubiri nini tena? Au unataka kwamba ujulikane kwamba wewe umemuua mke wake Kevin na mtoto wake?
Chunga kauli zako wewe. Unataka asikie ile hali hajaenda kazini.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mdogo wako amenishinda, mpe nauli arudi nyumbani.
Kafanya nini tena? Eric, kuna nini?
Amerudi asubuhi, hebu muulize alikuwa wapi.
Lakini alinifungulia geti usiku. Kwani ulitoka tena?
Huyu ana kawaida, anavizia watu wakilala tu afu anatoka tena.
Hiyo sio tabia nzuri mdogo wangu. Huku ni mjini, sio vizuri kutembea usiku. Acha niende kazini, jioni nitazungumza naye.
Kidogo ya mwagiki, uwe unachunga mdomo wako.
Nina wazo. Hivi unamkumbuka Vai?
Vai. Oh, Vaisajo. Yule tulisoma naye chuo.
Huyo huyo. Nimemwalika. Na najua alivyo mzuri, Jordan hawezi kuchomoa kwake.
Sema una akili mdogo wangu. Unajua nini? Bora umefanya hivyo. Maana tutamfunga bi mkubwa mdomo.
Hi sister.
Mama, shikamoo.
Jordan, kama mimi ni mama yako, umekaa tumboni mwangu miezi 9. Wiki ijayo nataka nisherekee harusi yako na Mary. Tofauti na hapo, Jordan, tofauti na hapo, sahau kama una mama tena.
Mele mjukuu wangu, nimekuandalia supu ya kuku. Unywe upate nguvu. Unaona afya yako inazidi kudorora. Sawa bibi? Hebu jihurumie afya yako wewe mwenyewe. Naomba nikuletee supu unywe, alafu nitaenda kumwita Jordan. Sawa bibi eh?
Kuna nini tena hapa?
Ndio HR wetu mpya, ameanguka tu ghafla.
Dr. Mazuru, nina emergency kidogo imetokea hapa. Njoo ofisini kwangu sasa hivi. Sasa mbebe umpeleke ofisini kwangu, alafu mwashie na AC apate hewa, sawa?
Sawa sawa.
Mama, nini tena jamani?
Mwanao kapoteza fahamu, kaanguka ghafla. Hapa namsubiri dokta.
Sasa kwa nini hamkumpeleka hospitali na mtu kapoteza fahamu?
Dokta, vipi hali ya mjukuu wangu?
Tumemwekea drip ya kuongeza nguvu, maanake mwili wake umedhoofu.
Dokta, kwa nini atibiwe ofisini na asipelekwe hospitali?
Lakini muhimu ni kupata matibabu. Dokta, naweza kwenda kumuona?
Kama nusu saa hivi, maana anamaliza drip ya mwisho.
Mwanao amegoma kabisa kula, anataka kuonana na Jordan.
Unahisi nini kwa sasa?
Nahisi hasira zimepungua.
Unajihisi nini kwa sasa?
Faraja na amani ya moyo.
Ni vizuri. Unaweza kuniambia historia fupi ya familia yako kama hutojali?
Yeah. Naishi na baba na bibi yangu. Mimi ni mtoto wa pekee kwetu. Mama yangu alifariki nikiwa na umri wa miaka 7. Hivyo sikuweza kufanikiwa kupata malezi ya mama. Japokuwa siku zote bibi yangu amekuwa akisimama kama mama kwangu.
Ulitamani lakini kumuona mama yako hadi leo, sio?
Bila shaka. Sababu ana muhimu sana kwangu na kwa familia yangu.
Kama ulivyo wewe na umuhimu kwa baba na bibi yako, si ndio?
Yeah. Mimi ni muhimu na nguzo kwao.
Sasa kwa nini unakuwa mbinafsi? Hujali kuhusu wao. Hebu ona wanavyoteseka huko nje kwa ajili yako.
Kivipi bosi?
Hukuwajali wao. Kwa sababu kama ukiondoka katika hii dunia utawapa maumivu sana. Kama kweli unawajali, please kula. Na kama kuna jambo lolote linakutatiza, niambie, mimi nitakushauri.
Taswira imepotea, nifanye lipi kwenu likawe jema? Mnayofanya nayajua, yananiuma, nashindwa kusema. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Oh, nafumbua macho nione mbele yangu, maana adui zangu ndo hawa ndugu zangu. Binadamu anageuka vibaya, tena wana roho za kwa nini? Kosa zina mentendea ubaya, sioni, sioni kosa sina, kosa sina, kosa mimi, kosa sina, mnanionea. Kosa sina, kosa sina, kosa mimi,